Bwana Yesu apewe sifa. Shalom shalom, mtu wa Mungu unayesikiliza, mtazamaji wa Sky Online TV. Leo ni siku nyingine ya baraka sana ambao Mungu ametupa kibali kuwa pamoja nanyi katika channel yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na wadhamini wetu DLC Home ambao wamekuwa ni watu muhimu katika nchi ya Tanzania wanaohusika na ujenzi, ambao wamefanyika baraka, pia ni wadhamini wa kipindi hichi. Pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yao, kwani wamefanyika baraka sana. Bila kusahau kuna mtumishi Frank au Jitu la Mbinguni ambaye naye tupo naye katika channel hii. Mungu amemweka kwa nyakati hizi na amekuwa baraka na amefanyika baraka. Hakika kupitia tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Nataka nikuhakikishie kuna jambo ambalo usipolikusudia Mungu atakusudia kwa watu wengine. Bwana Yesu ape sifa. Pia ni mtumishi wako Apostle Innocent Stilizer, ni kiongozi mkuu wa kanisa la Get of Ministry ambao liko Mburahati. Pia leo nina jambo zuri kwa ajili yako, nataka nikwambie mahali ulipo kuna jambo ambalo Mungu atalifanya. Leo tuna kipindi chetu kizuri, tuna somo zuri ambalo litakuwa baraka sana kama ukisikiliza na ukiamua kutii kile ambacho Mungu anasema kupitia wewe katika channel hii. Nataka nikwambie kuna baraka nyingi nyingi ambazo kupitia channel hii imekuwa baraka kwa Tanzania wengi, kwani ni channel ya Mungu, ni channel ambayo imebeba baraka zako. Ukiamini utapokea kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Vipindi vingi tumejifunza vitu vingi, lakini leo Mungu ametupa somo zuri, somo la mbegu. Ukisikia mbegu, nadhani unaweza ukanielewa zaidi, lakini leo tupo na somo zuri la mbegu. Na kabla tujaingia katika maandiko matakatifu, nataka tu ujitafakari mbegu ni kitu gani. Tunapoangalia mbegu, kwa wale ambao wamelima wanaelewa maana mbegu, sababu tulikuwa wakulima kule. Unaweza ukachukua mbegu yako ya mahindi sado moja and then ukalima sehemu ukapata zaidi ya gunia kadhaa. Kwa hiyo ukipanda hata maharage gunia moja unaweza ukapata zaidi ya gunia 100. Nini nguvu ya mbegu? Kwamba mbegu ni kitu pekee ambayo inaweza ikamuongeza mtu katika maisha. Kwa hiyo tunapoenda kuzungumzia somo la mbegu leo, nataka usibaki jinsi ulivyo, kwani tunazungumza kiuhalisia na katika ulimwengu wa roho, na Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Pia tutaanza na kitabu cha Zaburi 126, Zaburi 126 ambayo Biblia inasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu na kuzipanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha. Hii ni Bible, kwamba pamoja tunalia, lakini nitaka nikuhakikishie katika neno la Mungu hakuna namna ya Mungu kumsaidia mtumishi pasipo mbegu. Ndio maana Bible inasema ingawa mtu anakwenda na huzuni, lakini Bible inasema anapozichukua mbegu na kuzipanda, huyo mtu hurudi akishangilia. Bwana Yesu apewe sifa. Hii maana yake ni nini? Swala la mbegu ni swala la kuzingatia, maana neno la Mungu, kumbuka, ni mbegu. Maana yake kama unakwenda mbele za Mungu lakini hauna chochote ambacho unakipanda kwenye moyo wako kuhusika na Mungu mwenyewe, ni ngumu sana. Nasema kwamba leo ni siku njema ambayo nataka nikwambie, pasipo mbegu kuna jambo ambalo huwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa sababu mkulima ili afanikiwe ni lazima awe na mbegu, lazima uwe na mbegu. Na hata unapoenda kulima hauchukui tu mbegu, unachagua mbegu ambayo ni bora. Ndio maana wakulima wanapopanda wakivuna ile mbegu nzuri wanahifadhi ili mwaka unaokuja wanapanda tena. Lakini leo nataka nikuhakikishie kwamba pasipo mbegu katika ulimwengu wa roho, maana yake kama kuna jambo muhimu sana kwenye maisha yako ni kupanda mbegu. Nikisema mbegu namaanisha umeokoka ni sawa, lakini umepanda nini ambacho kinahusiana na huo wokovu? Ni kweli umeokoka muda mrefu, lakini nataka nikuhakikishie wachungaji wengi wanafanikiwa sio kwa sababu wana bidii sana, ni kwa sababu wamepanda mbegu, pengine ni ya kumtumikia Mungu kwa kumaanisha, pengine ni ya maombi, pengine ni ya sadaka. Kwa kuna jambo ambalo linamleta karibu na Mungu. Kwa hata wewe mafanikio yako lazima upande mbegu. Ndio maana na Biblia inasema kwamba mtu anapokwenda akiwa analia, lakini anapochukua mbegu na kuzipanda, maana yake ni pale ulipomwamini Mungu ukachukua tendo la imani ukapanda kitu kwa ajili ya Mungu, yule mtu atarudi akishangilia. Maana yake lazima utambue katika uhalisia wa somo hili, ukinisikiliza kwa makini, kuna jambo Mungu atalifanya. Ukisoma vizuri Biblia, hata kitabu cha Mathayo, wengi mmesoma ile 13, wakati Yesu anatoa mfano wa mbegu kwamba akatupa mbegu zingine zikaangukia kwenye mwiba, akatupa zingine zikaangukia kwenye miamba, Akatuma zingine zikatuma, lakini kuna zingine alizotuma zikaangukia kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 30, moja 60, moja 100. Maana yake Mungu anatarajia akituma neno lake kama jioni ya leo, kama mbegu unavyotuma, ulichukue lizae. Nikisema na akatoa kwa nini? Na wanafunzi wakamuuliza, mbona unasema kwa mfano? Akawaambia kwamba mbegu ni neno la Mungu, na kama mbegu ni neno la Mungu, huwezi ukafanikiwa nje na mbegu ya neno lake. Na kuhakikishia, siwezi kukutia moyo, hii ni Januari yenye baraka na ni Januari ya kupanda. Hakuna namna ya kufanikiwa mwaka huu pasipo mbegu, na hauwezi ukalima alafu huna mbegu. Lazima ujue chochote kinachofanyika katika ulimwengu, lazima upande mbegu. Labda mwaka huu unataka ufanikiwe sana, umepanda mbegu gani? Umetoa, wewe ni mtoaji kanisani? Jibu unalo mwenyewe. Wewe ni msomaji wa neno? Jibu unalo mwenyewe. Wewe ni muombaji, wewe ni mfungaji? Jibu unalo. Ni kitu gani ambacho kitakupa ujasiri wa kusimama kama mkulima kwenye shamba la Bwana? Kwa sababu ni kweli watu wengi wanakwenda kanisani lakini ni wavivu. Na ndio maana ukiangalia wakati wa kupanda ni wakati ambao watu wanakuwa wavivu. Watu wanajifanya wanaumwa, wana changamoto kwamba watu wafunge, maana Januari, labda hii Januari hii ni mwezi wa kupanda. Sasa kama ni mwezi wa kupanda, watu wanajifanya wanaumwa, hawawezi kufunga, hawawezi kusoma neno la Mungu, hawawezi kufanya jambo lolote, lakini ndio wale wanaotarajia kuvuna mambo makubwa mwaka huu.